Huyu gavana amependwa sana na watu, na hakuna vile tutafanya isipokuwa ni
Yeah.
Yule bwana ni mafia. Shona, usingoje ukampatia muda, atakuwahi wewe. Mtu kama yule ni wewe ndo uanze kumwahi.
Tunaanza na taarifa za tanzia ambapo taifa linaomboleza kifo cha gavana wa kaunti ya Walahaki Richard Kazungu. Gavana Richard, si alikuwa rafiki yako dadi?
Mungu amrehemu, amstiri mahali pema peponi.
Wakionaje hiki kifo chake? Ni cha kawaida ama ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa?
Mimi naona ni kifo tu cha kawaida. Ushanielewa? Kwa sababu ajali huwa zinatokea tu.
We are coming for you.
Unajua Mr. Chairman, hizi shida zote zililetwa na wewe. Yes. Ndio. Ya, Chairman, kazi kwisha bwana. Hakuna kesi tena. Nilikuambia bwana, kompyuta. Ya, kompyuta. Ndio. Ya. Sasa ni kitu tutafute tu siku ndio. Sasa nilikuwa nakwambia tutafute tu siku special. Iwe ni ya kunywa na kuchoma mbuzi Ulaya. Ya, mbuzi Ulaya bwana. Wenyewe wanaita mbuzi Ulaya ni ya nguruwe, pork. Ndio. Wacha aende akalale mahali pema peponi. Ama wenyewe wanasema aende akalale mahali amejichagulia. Sawa. Yeah. Okay, sawa, hata mimi nimepumzika sana. Thanks. Okay. Good day. Same to you my friend. Sawa, salimia jamii huko.
Angela, nimekuwa king'ang'anizi sana kwako. Nimekuwa nikijisukuma sana kukuonyesha hisia zangu za upendo wa dhati kwako. Nilikuwa nikijitahidi kila ninaloliweza ili Angela ubadilishe moyo wako. Hali yako ilibadilika ghafla tu pale nilipokuahidi, na ahadi zangu hazikuwa za kweli kwa wakati uliotarajia. Hapo ndipo ulianza kunidhalilisha, ukanidharau. Inafikia hatua hata zile zawadi ndogo ndogo ambazo mimi najitolea na kununulia unanirudishia kwa ghadhabu, kwa kunitupia usoni. Nimeshindwa. Nimejaribu sana, lakini kwa hili Angela, naomba tu nikuache uwe huru. Sitaki nionekane sana mimi ndo na upendo wa dhati zaidi kwako kuniliko. Wakati kwa mara za kwanza tulielewana kabisa kwamba tutapendana, lakini ghafla pesa, magari zikabadili akili yako. Naomba nikuahidi neno moja tu, hutoniona tena nikikufuatilia, hutoniona tena nikifukuzana na wewe. Bora nibaki peke yangu, bora niishi ya maisha yangu chochote niliyo nayo, kwa maana najua wazi huridhiki nayo hiyo hali, lakini hivyo ndivyo Mungu alivyonipangia, japo kesho yangu sijui. Ngoja ngoja nyingi zangu ndo zilikufanya ukachoka hadi ukaamua kuenda kwa watu wenye magari, ukaamua kwenda kwa watu wenye pesa na nyumba. Si kitambo, kuanzia leo, muda wowote mimi naenda mjini, sitomaliza hata siku 4. Lakini ninachoomba ni kwamba ubaki salama, uendelee na wale wapenzi wako ambao unawapenda kutoka rohoni mwako.
Na mimi ambaye naonekana king'ang'anizi, uniache kama nilivyo. Ila nachokuomba ni tukionana tusiache kusalimiana Angela. Haya mahusiano yetu ya mapenzi kwa yameisha leo, yasifanye mahusiano yetu kama rafiki ama jirani yakaisha pia. Nakuombea maisha mema Angela.
Unaenda mjini? Lakini si tunaweza ongea. Mimi nilikuwa nakutania tu.
Utani wako ungenitania wakati ule nina udhati kwako, ningeuelewa, ila kwa sasa I'm sorry.
Ah, mimi Angela. Hivyo ndo nimepoteza dhahabu. Kijana si anaenda mjini huyu. Naweza kuwa atakuwa na pesa sana. Lakini hawezi nishinda, nitamtafuta tu. Siwezi kosa mbinu ya kutumia ngoja.
Mke wangu,
Naam.
wajua juzi ulipokuwa huko hapa, nilikaa hapa nikasikia hamu ya kula kitu tofauti kuliko vile vitu ninavyopikiwa hapa kila siku. Nilimuita Kanze, huyu mwanao nimpenda sana wewe, na kwa sababu nimekunywa maziwa na maziwa hayanipatii nguvu yoyote ama hayanipatii chochote chengine kinachoingia katika tumbo langu na kunipatia nguvu, nikatamani kula kitu tofauti. Basi nilimuita, na nilipomuita Kanze, nilikuwa nimetamani kula kupata supu angalau ya kuku. Kuku ni wengi hapa. Nikamwambia ashike kuku moja anitengezee nipate supu. Wa! Ha? Yale majibu niliyopata kutoka hapo, hata hiyo homa ilipoa.
Nikuulize mume wangu. Eh? Hapa pana mtumwa wako. Nasema na wewe. Pana boi lako hapa.
Wakati mimi namtuma Kanze kama mwanangu, ni mtumwa huyu.
Wamfanya kama mtumwa enda kashikie kuku aanze kunyafura nyafura. Kwani usiandike mfanyikazi? Andika mfanyikazi wa kukupikia. Na wewe mwenyewe saa hii wachungulia kaburi. Wajijua. Hivi sasa nataka unionyeshe mahali ambapo utakuzika katika hii area hii.
Eh?
Lakini
Nifanyeje?
unionyeshe mahali.
Sasa watu kuniambia kwamba yani hivi umefikia kiwango cha kunichagulia mahali nitakapozikwa.
Nilikuwa nataka uchague kisehemu, lakini vile ninavyofikiria mimi nataka siku ukifunga macho tu nipauze hapa pote. Lakini nipauze pote, lakini nitakutengea kisehemu kile, ona kile kisehemu kidogo kile.
Ufanyeje? Ai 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 ai.
Sitakiuza, nitakuwekea wewe.
Ai ai ai.
Manake naona nikikuzika kule makaburini nitakuwa nimekutupa.
Ai. Ai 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 ai. Ai. Ai ai. Yani
Lia tena unijibu. Wamlilia nani sasa hapa?
yani wewe,
Wewe uchimvi wa mzee wewe. Wamlilia nani hapa?
yani wewe walipakia kufa bibi wewe.
Yaani kwambia nitauza hapa ndo alia.
Bibi walipakia kufa wewe.
Hivi hutakufa? Ah, nyamazie mimi sasa kelele zako. Hai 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 nini? Usinililie mimi.
Yaani walipangia kufa. Yaani walipangia kufa, walipangia mahali pa kunizika. Tena wanipangia kadude kadogo nizike hapa peke yake shamba langu lote. Wewe unajua kwamba ile pesa ambayo nilizipata hapa mimi hapo nilinunua hapa.
Shauri yako.
Ah. Mke wangu. Yaani pale mwanao amenifikisha na wewe walipeleka mbele. Sawa. Hakuna neno. Mungu yuko.
Badala uombe Mungu wako angalau kuongeza siku mbili tatu, wewe nipigia kelele. Nenda kule ndani, mimi nenda fikiria kama nitakuongeza kile kipande kiwe kikubwa kubwa, maanake mtu mzima angalau tu uonekane uko pale na wewe. Fikiria ya.
Umefanya vizuri kuitikia mwito wangu na nashukuru kwa kuwa umekuwa karibu na mimi sana. Tumeongea mengi, tumebadilishana mawazo kwa mambo mengi, mambo ya kimaisha ya halisi na pia mambo na hata ya mahusiano. Lakini mimi nimefikia wakati nataka nifanye maamuzi. Unajua katika maisha unaweza fanya maamuzi yakaonekana magumu kwa wengine na wengine wakaiona rahisi na ya busara. Sasa mambo na mapenzi na Angela ni kama vile anavyonitesa. Maisha ya mamangu yenyewe yako vile aling'ang'ana nisome alafu hapati matokeo yoyote mazuri. Babangu ambaye ni Antonio ni yeye hanitaki tena na nikataa. Sasa mimi nimeamua kupigana kama mwanaume. Mimi hivi karibuni nitaenda mjini. Kuhusu hili la Angela, naamini kabisa mwanamke wa ndoto zangu Mungu ndo anamjua. Sitaki niwe king'ang'anizi, na naamini kabisa ipo siku nitampata anayenipenda. Sababu unaona naumiza tu hisia zangu kwake yeye, wakati hisia zake yeye alizihamisha kwa mwanaume mwingine. Sasa sitaki nionekane namna hiyo. Mimi nitaenda mjini, nitapambana, na kama pesa nitapata, na sitakosa kunipenda. Na naamini kabisa ipo siku Angela ataniona mahali pazuri na atanitamani, itakuwa ni wakati tayari umeshakwisha. Kwa hiyo mimi nachotaka kukwambia ndugu yangu Kajembe, mimi nitatoka wakati wote kuanzia sasa, najitayarisha niende mjini nikaanze maisha mapya. Sitaki kujua nitapokelewa na nani, sitaki kujua nitapokelewa na nani. Ninachotaka ni kwamba nikaanze maisha mapya. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa limenifanya nikuite tu ndugu yangu.
Yaani katika zile siku ambazo umenifurahisha ni leo. Siku zote ambazo tumezungumza, kama kuna siku umezungumza jambo likaniingia moyoni na nikajua nazungumza na mwanaume mwenzangu ni leo. Japo sikutukani, sio kasema nimetamka hilo jambo kasema naanza kukutusi. Mambo yako kila siku asema nakutusi. Sasa nisikilize kidogo. Umefanya maamuzi ya busara kuhusu kitu kinachoitwa mapenzi. Ndugu yangu, kila mwanamke aliyezaliwa mawazo yake na fikra, ndoto yake ni kuolewa na mwanamume aliye na fedha, yani tajiri. Kila ndoto ya mwanamke. Na ndio maana umeteseka sana kwenye mapenzi, maana kulikuwa hakuna penzi bali ni kufosi tu. Kitu kinachokutaka kina uharaka kuja kwako, lakini unachokifuata mpaka upambane. Mimi nikurudie kwamba unapofanya maamuzi ya kugeuka na kuingia mjini, beba akili yako, tabia utazikuta huko huko.
Bana, mimi najijua bana.
Alafu nimeona ukizungumzia kuhusu swala la mamako, babako, vile vile ni hapo kama nilivyozungumza. Ukijijenga kitabia, ulimwengu utakupenda. Ukijijenga kuwa mjinga, ulimwengu utakulani. Maana maamuzi unayo wewe. Kila mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani alipewa nyota yake na kipawa chake. Vijana wengi wameenda pale, wamechukuliwa na maisha ya mazingira, wakageuka, badala ya kuheshimu ndoto zao, wamegeuza ndoto baada ya kuona wengine wanavyoendelea. Ukiishi katika maisha ya kuigiza, utaishia kutamani tu. Na ili ufaulu kile unachokitamani, anzia sauti sasa na mwendo uanzie safari. Naamini utafaulu.
Hapo sawa Kajembe, mimi nitalifanyia kazi ndugu yangu.
Ukiwa mjinga na wewe, ukiwa mwerevu.
Yaani karibu tena kule kwanza mambo yakienda kujipa na kuita, achana na mambo yako mtaani mtaani. Si unajua mimi msomi, naweza enda anza kuteseka teseka nikaingia.
Hapo ndo tunatukanana sasa.
Mimi sina kwambia tu kweli.
Tunatukanana hapo sasa. Wacha nikwambie.
Nikaenda kuingia kwa ofisi nzuri ile na kuita mimi hata kama utakuwa umenipatia.
Elimu uliopewa shuleni ni tofauti sana na Mungu kanipea. Na ndio maana umeshindwa kujishauri kwa sababu unafikiria vitabu tu. Ndio choki zilidanganya nazo shuleni, lakini ni kipi ulijijenga nacho? Umeishia upumbavu tu na kukaa hapa nyumbani. Wacha nikushauri. Ili ufaulu, jaribu kujijenga kimawazo, usijenge kwa sababu ya kijinsia. Maana unachokifundishwa unakipewa kwa kuongezewa, lakini chenye Mungu alikupa utapambana tu. Na ndio maana tumeishi gizani kwa sababu labda Mungu anakuona vile ambavyo unafaa ufanye ili utokee. Kwa sababu hatuna unabii na kujijua tufanyeje. Tumeishia, wengine wanasoma, wengine wanahangaika, wale wanafanya yale, hajui ni kitu gani anaweza akafanya, lakini Mungu anajua ni wapi utatokea. Bro, siku kitamani kipaji chako kije kwako, kitakuja. Na ukikipata basi utafaulu. Huyo Mungu anajua ni wapi utatokea ili uwe bilionea, ni wapi utafanya ili uwe mtu tajika. Lakini kwa sababu hatujui bro, ndio unaona mimi niko mashambani na wewe leo umeamua kwenda mjini. Lani na imani huko uendako utabarikiwa, baraka zangu unazo. Na hapa mjini pia Ukifika pale, pambana. Mimi huku kijijini na kuahidi, hutakuja kunikuta vile nilivyo, utanikuta matawi mengine. Tutakutana faharini.
Sawa bana.
Lazima tupambane. Siku moja utakuja kuniona mahali pengine bro.
Hamna shida.
Ni kama hivyo vile nimekwambia, lakini nina imani kwamba safari sio leo.
Ah, si leo.
Si leo, si ndio?
Si leo. Ah, lazima nikuage.
Eh?
Lazima nikuage.
Nataka nikupeleke ili nikuepushe na upumbavu ambao unakuzunguka. Maana inaweza kuwa ukienda kule kwa basi ukajizama maana ujinga labda.
Angela yupo tena, nimemfuta bana.
Hayupo hapa sababu hapo stage atakugea ndio wasikia angalia, umeona kwa jasa zake. Sikia jao, naanza ugeuka kwa sababu basi.
Si Joe huyu. Joe huyu si yule wa jana. Anaenda matawi mengine.
Poa, tutakutana.
Ah, sawa bana.
Sawa.
Kajembe bana. Anyway, sawa.
Sasa Bwana Maarifa,
Yeah.
nimeona wacha nikuite huku kando, kwa sababu nimeona mwanamke mgeni pale ndani ya nyumba mbali na Mama Rebeka.
Oh.
Na unajua siku zote wanawake hawana uaminifu wa haja.
Kivipi?
Yani inamaanisha mwanamke anaweza kukusaliti wakati wowote ule, wakati shetani anapoweza kumpitia.
Boss.
Yeah.
Hata usimchukulie hivyo. Hata nilikuwa nafikiria labda amekupunga.
Unajua kuna huu msemo pia huo unazungumza, never trust a woman.
Eh.
Huyu mtu alikuwa si mjinga, kuna mengi yamepita. Okay, tuyawache hayo.
Anyway, yule ni wangu mtu, ni wa mtaani, mama mzuri wa mtaani.
Yeah, sasa yeah, but nataka be careful, lakini simtrust sana kwa sababu huyo ni mgeni.
Lakini hana shida, Okay, sawa. Upande huo niko sawa.
Yeah. Kwa sababu mimi nilivyomuona for the first time nimeingiwa na machale ambaye si ya sawa. Sasa haya mashamba haya, mimi nilikuwa nataka nianze miradi ya kukuza mananasi.
Okay.
Yeah, kwa sababu nimeona soko la mananasi si baya.
Sawa.
Soko la mananasi ni soko ambayo huwa linafanyika kila siku.
Sawa sawa.
Halina ukame.
Sawa mkubwa.
Yeah.
Sawa sawa.
Sasa katika hii project nilikuwa nataka tuweke hawa maskini hawa, watu ambayo wasiojiweza, ili tulipe malipo kidogo kidogo kama 200 nini ya kwa siku.
Kwa siku. Kwa siku.
Na unajua kwa sababu gani nasema namna hiyo? Siku zote ukitaka kumweza maskini usijaribu kumpa pesa nyingi,
Makusudi.
atakwenda hatarudi. Lakini ukimpa kidogo
Taenda malize
kinakuwa ni chambo, kesho atarudi.
anarudi.
Yeah. Sasa kwa sababu unajua katika maisha sio watu wote wako sawa.
Hapa mtaani kwangu kuna maskini wengi, ni maskini, sitakuficha.
Yeah. Na katika vile sisi tunavyoishi, unajua maisha ni kama ngazi. Nafikiri unanielewa, kutoka chini na kuna mwingine yuko pale juu ambaye alipitia chini.
Hapo sasa kama wewe sasa.
Umeelewa? Yeah. Sasa sababu ya kukuambia hivyo, kama sote tungekuwa tuko sawa, hakuna mtu ambaye angemtumikia mwenzake.
Hapo ni kweli.
Ndio maana ili tutumikiwe, utafute maskini
Wafanye kazi kwa hiyo kwa mradi.
ya kwa huu mradi.
Sawa.
Umenielewa?
Ijapokuwa waweza nichukulia vibaya kwa vile mimi ndiye nitawatafuta, ama utakuwa na maneja wako ama itakuwa vipi?
No, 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 no. Hapa wewe ndio utakuwa unasimamia kila kitu, kwa sababu hawa si wanakujua wewe, si ndio?
Wafanyikazi. Yeah. Sawa kabisa.
Hawanijui mimi. Na wakati wa kuanzisha ile project mimi nitakuwa siko nao wakati wowote.
Yeah.
Unajua mimi ni mtu ambaye ni busy man.
Yeah.
Hapo nitakuwa siwezi kuwa saa zote.
Sawa.
Kwa hivyo manager hapa lazima ni wewe ndio utakaye kuhusika.
Sawa kabisa. Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Yeah.
Sawa. Hata kama nitalaumiwa, nitafanya bidii nipate 200 kwa siku. Na waonaje huu mradi utahitaji kama wafanyikazi kama wangapi?
No, ni wafanyikazi wengi, maanake zile shamba zote mbili, nilikuwa nataka zote Nianzishe hiyo miradi hiyo ya mananasi.
Yeah. Sawa. Market uko nayo?
Project ya mananasi yote. La. Siwezi kuanzisha kitu kama najua soko hakuna.
Sawa.
Mimi unanichukuliaje maarifa bwana?
Sawa mkubwa, sawa mkubwa.
Eh?
Hata hivyo waniongezea kazi.
Eh.
Sawa kabisa.
Najaribu kukuweka bado ndani ya kivuli.
Sawa kabisa.
Eh.
Sawa mkubwa.
Zile dhuluma uliokuwa unaambiwa na dhulumu, na hapo sisi hatuja dhulumu. Kwa sababu ni kuchukua yule maskini kumweka pale, kumsaidia kulingana na klasi yake.
Sawa kabisa.
Kwako 200 ni ndogo, lakini kwake ni kubwa.
Yeah. Sawa kabisa.
Atakula ile 200 kulingana na bajeti yake, kesho atarudi.
Sawa.
Si umempatia kazi? Haujamdhulumu?
Yeah.
Nafikiri kufikia hapo tuko sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Sasa mchezo uko kwako.
Mm. Safi.
Mimi nimemaliza kabisa.
Kuna shida.
Wewe ndio ujue watu wako utakwenda ukiwatangazia. Yenyewe hata nitakuchapishia makaratasi tu. Utaenda ukibandika ya kuonesha kuhusiana na hiyo project, kuhusiana na hiyo project.
Kazi, kazi, kazi.
Umeelewa?
Kumetokea kazi.
Yeah.
Watu waje waombe kazi.
Yeah. Kitu namna hiyo.
Msimamizi ni mimi.
Msimamizi ni wewe.
Sawa kabisa.
Yeah.
Hata huyu mwanamke umemwona hapa pia naweza kumtia ndani kwa ile kazi. Sawa? Ni mama mmoja wa mtaani ambaye ni mama mzuri sana.
Okay.
Hata usimchukulie chochote.
Hello. Yeah, nakuja tu sahihi. Niko huko kijijini cha Ukombozi huku.
Si.
Kidogo kuna mambo fulani kidogo nafukuzia. Hata sitachelewa. Sitachelewa. Okay, sawa. Sawa, wewe ningoje tu hapo hapo. Okay, thanks eh. Sasa
Yeah, mkubwa.
huyu jamaa amekuja kitambo sana. Yuko hapo hotelini ananingojea.
Ah. Najua wewe ni mtu wa mambo mengi. Wewe mtu wa mambo mengi.
Ndio maana nikakwambia hapa hii project utasimamia kwa sababu mimi sina muda.
Hapo hakuna shida mkubwa.
Umeelewa?
Kuna shida kabisa.
Mpira uko wapi?
Najua umeniongezea.
Mpira uko wapi?
Ah, watanichoka.
Kwako. Sasa.
Karibu sana. Asante sana. Hey.
Boss, naweza nikakuona,
Hebu nisikize kwa makini sana. Unasikia? Sikiza wewe kijana. Nimeshakuambia mara ngapi usinipigie simu.
lakini ni muhimu sana tukikutana, manake kuna jambo nataka tuliongelee vizuri.
Sasa
Hakuna njama yoyote, wewe njoo maskani tu kuongea tu kuhusu ile biashara.
wewe sikiza mimi naongea nini? Sasa wacha hii iwe ni simu yako ya mwisho kunipigia. Umesikia? Pumbavu. Damn it.
Mume wangu, juzi rafiki yangu alikuja hapa, akaja akanipa ushauri. Ushauri ule sikuona kama ni mbaya, kwa sababu pia utakusaidia hata wewe, kwa sababu hapa nyumba nzima huwa watu wanaondoka, mimi na shughuli zangu za biashara, watoto huwa hawako, wewe wataka kupikiwa, saa ingine watuma na maji, huna mtu wa kutuma na maji. Sasa ushauri ule nikaufikiria, nikaona si mbaya.
Ushauri gani huo?
Ushauri wenyewe, kuna hizi nyumba za wazee,
Ha?
mbona waitika na nguvu hivyo za wazee
Nyumba za? Yaani mimi nipite kwa nyumba za wazee?
kule, wajua wahudumiwa kuanzia asubuhi mpaka usiku, wahudumiwa, waangaliwa na kile unachotaka hivyo wafanyiwa, lakini hapa ni shida.
Okay. By the way, nimekusikiza na haya mawazo ulionayo si mabaya. Sasa ulikuwa unataka tuende lini?
Mimi nilikuwa naonelea baada ya wiki moja.
Baada ya wiki moja eh? Sawa.
Sasa hata ukienda kule wewe usio na shida, kwa sababu sitakuwa tukikutembelea, manake hapa mimi nakuonea huruma.
Nikienda huko na wasiwasi, sijui kama mume wangu ankula, sijui kama mume wangu ameanguka, sijui kama mume wangu ana nini. Sasa ukienda pale mimi pia wasiwasi utakuwa sina. Nitakuwa nikija nikikuangalia, nikikuletea vizawadi zawadi, hata usiwe na wasiwasi mume wangu. Mimi mwenyewe kwanza bado nakupenda. Mume wangu sijali.
Sawa. Sawa. Wacha tuombe Mungu hiyo siku ikifika basi tuanze safari.
Haya mume wangu.
Haya, asante.
Haya.
Wanaekea glasi yako hapa, hujui nitaiangusha sasa hivi. Kwanza mimi naomba kuuliza kitu. Kuna jambo nimelisikia na halikunifurahisha.
Jambo gani mpenzi? Maneno gani?
Yaani kabisa wewe unaweza kusikiza ile maneno yule mpumbavu. Sasa acha nikwambie, mpumbavu plus mpumbavu is equal to ujinga.
No. Mpenzi, isifikie hapo. Mimi na wewe tushapendana, tumekuwa kitu kimoja. Vile ninavyokupenda sioni kama kuna kitu kinaweza kunitoa kwako ama mtu kunidanganya kuhusu wewe.
Kunidanganya kuhusu wewe, nikuulize. Hivi unaweza kuwa na doubt na mimi? Yaani serious, mimi naweza kaa nianze kukusema wewe vibaya ama nianze kuplania plan mbaya?
No, siwezi, siwezi mpenzi.
Kwa nini unanishuku basi?
Asiwezi kabisa. Siwezi. Yeye ameongea maneno yake na wachana na huyo mpuzi aende zake. Si tuendelee maisha yetu.
Na mbona nimekuona ukimuunga mkono pale?
Hata wajua yule ni kumsikiza tu maneno. Maana yule wajua ni bosi wangu, kusema la kweli. Wasikia mpenzi? Mpenzi, siwezi wachana na wewe. Wewe umekuwa kitu changu wewe. Sawa mpenzi? Niko na wewe kabisa. Na hakuna lolote, hakuna chochote chaweza kunifanya ati nikawachana na wewe. Unasikia?
Mimi kilichonitoa kule, kilichonileta kwako ni wewe.
Yeah.
Mimi nakupenda wewe. Sasa ni wewe usisikize maneno ya mwingine, nisikize mimi.
Good. Bas.
Niamini.
Bas. Hukuletwa hapa na ng'ombe zangu, hukuletwa hapa na mali yangu.
Sasa
Ni kweli si kweli?
kweli.
Sawa mpenzi. Sawa eh? Good, thank you.
Wewe unanisimamisha mimi, unanisimamisha wewe. Wewe ni nani wewe unanisimamisha mimi? Who the hell are you? Unasimamisha mimi unaniuliza pesa zako wewe? Wewe unajifikiria wewe ni nani wewe? Si mimi naongea na wewe ama?
Chenye kimeleta hapa ni pesa zangu mzee. Sawa? Kumbuka katika biashara kuna faida na hasara. Mimi nitataka pesa yangu.
Wewe ni mtu mdogo sana kwangu wewe kunisimamisha mimi mahali kokote pale. Na nafikiri unanijua. Na kuhusu swala la pesa yako, mimi sikupi. Wewe unafikiri unaweza kunitisha mimi?
Kwa hivyo nipe pesa yangu. Kwa hivyo nipe pesa yangu, sio?
Ndio nakwambia unafikiri unaweza kunitisha mimi?
Sawa, sawa. Sawa.
Nakuuliza unaweza kunitisha mimi?
Sawa.
Who the hell are you?
Easy.
Unanisimamisha mimi njiani unadai pesa?
Easy boss, easy.
Sasa kubomoa ubongo wako sasa hivi.
Sikudai tena. Sikudai tena.
Potea.
Easy. Easy.
Naweza kutoa ubongo sasa hivi kama mchezo tu.
Easy, easy. Easy.
Nzi huyu anajaribu kutikisa mbuyu.